Amen. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe na Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu ametujalia tumepata neema ya kipekee tena. Mimi kukutana na wewe hapa madhabahuni ni nafasi ya upendeleo kiukweli. Mungu ni mwaminifu, tunafahamu kwamba haikuwa rahisi wakati wote ambapo tunakuwa tunatengeneza utaratibu wa makutano yetu hapa madhabahuni, namna ya kusikilizana, namna ya kuelekezana mafundisho, maarifa, kuomba pamoja. Huwa kuna vikwazo vingi sana ambavyo adui anakuwa anaweka katikati. Kuna mapingamizi mengi sana ambayo yanatengenezwa kwenye ulimwengu wa roho ili yashindwe kukufikia wewe haya maombi na haya maelekezo ushindwe kuyapata. Lakini Mungu ni mwaminifu. Vile unaona kabisa unapata nafasi ya kunisikiliza, unapokea mafundisho, unapokea maombi, inamaanisha wazi kabisa kwamba yuko malaika ambaye yuko bize sana kuhakikisha kilichopangwa madhabahuni kinakufikia. Kusudi la Mungu ambalo amelikusudia na kuliachilia neno kwa mtumishi wake linakufikia ili uweze kupata msaada. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliwahi kukwambia kwamba zipo hatua nyingi sana ambazo adui anapambana ili usiweze kupata uponyaji wako. Tunafahamu kwamba uponyaji wako upo kwenye neno. Neno litakapotamkwa juu ya maisha yako, Mungu anaachilia kibali kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ameweka neema ya kipekee sana mimi kutamka ahadi zake mbele yako, na ninapopata nafasi ya kutamka inamaanisha wazi kabisa Mungu anakuwa tayari kutenda. Sasa huenda ukashindwa kabisa kupokea haya mafundisho kwa sababu yoyote ile. Wakati mwingine inaweza ikawa mtandao, wakati mwingine inaweza ikawa swala la charge labda kwenye kifaa chako, lakini wakati mwingine unaweza ukapokea lakini usiweze kupokea kwa heshima neno ambalo limetamkwa madhabahuni, ukalidharau, ukalichukulia kawaida, labda ni mfungo, labda ni sadaka, labda ni maombi ya pamoja, lakini ukalichukulia kawaida. Wala sio akili yako, ni shetani ameshikilia ufahamu wako ili usiweze kupata uponyaji kupitia hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo zingatia sana hizi kanuni, wala usimpe shetani nafasi, usimpe adui nafasi hapa katikati. Unapopanga na kukusudia kutekeleza mambo ya kimungu, usiruhusu shetani aingilie kati. Bwana Yesu asifiwe sana. Na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Naomba nipate dakika chache kutoka kwako niweze kutamka kile ambacho Roho Mtakatifu amekikusudia madhabahuni, wewe uweze kukisikiliza. Kesho ni siku ya Ijumaa na ni ratiba yetu nzuri kabisa kuingia kwenye maombi ya mfungo, na tutakuwa na mfungo wa masaa 24. Imepita wiki kadhaa sasa hatujashiriki masaa 24. Tumepata neema hiyo tena. Tutakuwa na masaa 24. Tutaanza saa 12 asubuhi Ijumaa na tutakamilisha saa 12 kamili asubuhi siku ya Jumamosi. Na nimesha kutumia maelekezo, nimekwambia namna ambavyo tutashiriki pamoja, nini na kitu gani ambacho tunakwenda kukiombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakwenda kuombea familia, familia zetu. Familia ni moja kati ya umoja ambao kwa namna moja ama nyingine Mungu amekuwa akitumia vizuri sana na amekuwa akipanga mema sana, lakini shetani amekuwa akihakikisha anaachilia uharibifu katikati ya familia ili kusiweze kuwa na umoja, kusiweze kuwa na upendo, matengano yawepo, kusiwe na ushirikiano, kuwe na chuki, kuwe na mabaya ambayo yanapandwa ndani ya familia. Unakuta mtu huyo huyo ndani ya familia, lakini wenzake kwenye familia, na unakuta ni damu moja kabisa, wanamuwazia mabaya, wanapanga mabaya. Wala sio akili za kibinadamu hizi. Adui amepanda mapando kwenye akili za wanafamilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Usilichukulie hili jambo kawaida, usilichukulie kawaida. Ni Mungu mwenyewe ameruhusu tushiriki haya maombi ya kifamilia ili tuweze kuyasogeza madhabahuni na msalabani yale yote ambayo yameharibika ndani ya familia, Mungu mwenyewe akayatengeneze. Bwana Yesu asifiwe sana. Huenda ndoa zimeharibika, ndoa zimekuwa tatizo, zimekuwa kikwazo kwenye familia. Watu ni sawa kabisa, huenda wanaoana, ndoa zinapatikana kwenye familia, lakini ndoa hizo zimekuwa na vita sana. Watu wamekuwa wanapigana, wanagombana, hakuna amani, hakuna upendo, hakuna ushirikiano. Na wakati mwingine tu kwenye swala la ndoa, adui amekuwa akiikamata familia, ndoa hazidumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unashangaa watu wanaolewa, watu wanaoa, lakini wanakaa muda fulani, ndoa zinaachana, watu wanatengana kabisa, hakuna tena umoja unaoendelea kwenye ndoa. Lakini pia kuna swala lingine la uzao. Familia nyingi pia zinapitia hii shida. Watu wanaoa na kuolewa, lakini kwenye swala la kupata uzao, kupata mtoto, imekuwa ni changamoto. Adui amekamata pia hapo. Hili ni tatizo. Lakini kuna swala zima la afya ndani ya familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine tumekuwa tukitembea na ile akili kwamba huu ni ugonjwa wa kifamilia. Hili ni tatizo la kiafya la kifamilia. Tuliona babu alikuwa nalo, tuliona bibi alikuwa nalo, hata mjomba amewahi kuwa nalo, hata baba mzazi amewahi kuwa nalo, lakini pia mdogo wetu wa mwisho ana hili tatizo. Hili ni la kifamilia kabisa. Huu ugonjwa ni wa kifamilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna swala la kifamilia hapo. Alichokipata babu inabidi kipingwe na kikataliwe, kiishie huko huko. Hakuna generation ya ugonjwa ambayo inatakiwa Endelee kwenye familia yako. Usilichukulie hili jambo kawaida. Hili ni jambo la kiroho kabisa. Na adui amekuwa akitembeza hili jambo ili watu ndani ya familia wachukulie kawaida na wasiliombee, wasilisogeze madhabahuni kwa ajili ya maombi. Sasa tunakwenda kubatilisha chochote ambacho amekikusudia adui kwa ajili ya kuleta uharibifu kwenye familia, kwenye masuala mazima ya kiafya. Tunakwenda kuondoa magonjwa ya kifamilia yanayoitwa ya kifamilia, tunakwenda kuyakemea na yanakwenda kutoka in the mighty name of Jesus. Tunayo hayo mamlaka kutoka madhabahuni. Lakini kuna swala zima la uchumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Uchumi pia imekuwa ni moja kati ya shida sana ndani ya familia. Watu wamekuwa na struggle, wamekuwa na hangaika sana. Ukiangalia level ya mafanikio ambayo amewahi kuwa nayo baba, ndo level ya mafanikio ambayo wanayo watoto. Na ni level hiyo hiyo ya familia kwenye mafanikio waliwahi kuwa nayo mababu na mabibi. Jaribu tu kutazama, mnamiliki kitu gani? Mnamiliki nyumba, mnamiliki viwanja, mnamiliki magari, kitu gani ambacho mnakimiliki? Ukiangalia utagundua kwamba hakuna level ambayo watu walivuka. Hakuna level ambayo watu walivuka, labda ni kimasomo, labda ni kwenye uchumi. Watu waliokuwa wanamiliki kile kile, labda kimeongezeka sana kidogo. Na ukigundua kwamba kuna watu wanapambana sana kwa ajili ya kutoboa, kwa ajili ya kufanikiwa, lakini imekuwa ni kikwazo kikubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Adui ameshika kwenye eneo la uchumi. Kwenye maombi haya ya mfungo tunakwenda pia kulizingatia jambo hili. Tunakwenda kumkataa adui, tunakwenda kumuondoa mahali ambapo ameweka mikono yake ili watu wasivuke kiuchumi, watu wasifanikiwe. Ndani ya familia hakuna ajira kabisa. Watu wanaajiriwa, ajira zinaharibika. Watu wanajaribu kuanzisha biashara ndani ya familia, biashara zinaharibika. Wanajaribu kufanya jambo lolote la kiuchumi, lakini linaharibika. Yaani kumekuwa kuna roho ya kushushwa, kuna roho ya maharibifu, kuna roho ya shida ambayo inaendelea ndani ya familia. Hili pia tunakwenda kulishughulikia, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumekuwa kuna tabia za ajabu ndani ya watoto, kumekuwa kuna tabia za ajabu ambazo zinaanza. Wakati mwingine unajiuliza, baba hii tabia ameitoa wapi? Mama hii tabia ameitoa wapi? Hawa watoto tabia ambayo wanaionyesha sasa hivi wameitoa wapi? Yaani shida kwenye tabia inaanza kuibuka taratibu taratibu. Na yote haya shetani anakuwa amekusudia kabisa kwa ajili ya kuleta uharibifu. Shetani lengo lake kwenye familia ni ili familia isambaratike, familia isiwe na umoja tena, familia isiwe na ushirikiano tena, familia isiambatane na kutembea pamoja. Unajua kukiwa na umoja kwenye familia kunakuwa kuna uwepo wa Mungu. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Familia ikiwa inazungumza lugha moja, familia ikiwa inazungumza kauli moja, familia ikiwa na upendo kwa pamoja, familia ikiwa inapata muda wa kukaa pamoja. Nataka nikupe huu mfano. Kipindi cha nyuma kidogo kulikuwa kuna huu utaratibu, sijajua kama kwa baadhi ya wenzetu huu utaratibu bado unaendelea, lakini kulikuwa kuna huu utaratibu ambapo familia kuna kipindi, especially vipindi vya sikukuu, zilikuwa zina namna ya kukutana pamoja, zinacheka pamoja, zinakula pamoja, zinakunywa pamoja, wanapata nafasi ya kuzungumza. Lakini jaribu kucheki jinsi miaka inavyozidi kwenda, wakati mwingine hata vikao vya kifamilia havipo tena. Watu hawakai kama familia kuzungumza, watu hawakai kama familia kula pamoja. Jaribu kuangalia, achana tu na ukubwa wa familia ambao naweza nikasema bibi, babu, mjomba, nani, lakini pia hata familia ya baba, mama na watoto bado imekuwa ni tatizo kubwa sana. Watu kukaa pamoja kuzungumza na kucheka, watu kukaa pamoja kuzungumza juu ya maendeleo na mipango mbalimbali. Tunaelekea kwenye mwisho wa mwaka na kuanza mwaka mpya. Jaribu kucheki familia bado hata hazina mpango wa kukaa pamoja, kuweka mipango ya kifamilia. Yaani kila mtu ni kama yuko kivyake vyake. Huyu anapanga mambo yake, huyu anapanga mambo yake. Ni kama hawana familia. Sijui kama kuna mtu nazungumza naye na anapitia hii shida. Hili ni tatizo ambalo sio zuri. Ni kitu kibaya kabisa ambacho hatutakiwi kukientertain, hatutakiwi kukifurahia. Ni lazima tukikemee. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Tunaenda kurekebisha yote ambayo adui aliyaharibu kwenye familia. Bwana Yesu asifiwe. Na zipo hatua za kufuata ambazo nataka nikupatie ili tunapoingia kwenye haya maombi ya mfungo uweze kuzingatia kuzifuata, na neno la kusimamia pia nitakutajia. Kwanza kabisa tunakwenda kutubu, kuachilia toba juu ya uovu wowote ambao uliwahi kufanyika ndani ya familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine kuna vitu vinatokea, kuna shida zinatokea kwenye familia kwa sababu kuna uovu wa mababu na mabibi ambao uliwahi kufanyika kipindi cha nyuma, na hicho kitu kimeanza kula familia mpaka familia mpaka familia. Kwa hiyo ni lazima tuanze kwa toba. Huenda sisi wenyewe ndo tuliruhusu, tulifungua huo mlango. Bwana Yesu asifiwe. Tulifungua huo mlango wa shida ambao sasa ndio mwisho wa siku imeanza kutafuna familia, imeanza kutafuna watoto, imeanza kutafuna wazazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tunakwenda kuomba kwa swala zima la neema kwa uwepo wa Mungu katikati ya familia. Tunahitaji uwepo wa Mungu. Musa alipata nafasi ya kuzungumza na Mungu akamwambia, uwepo wako usipoenda pamoja nasi usitutoe mahali hapa, usitutoe kutoka hapa. Musa alikuwa anaelewa thamani na faida ya uwepo wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapokuwa na uwepo wa Mungu ndani ya familia, kila kitu kinakuwa sawa. Upendo utakuwepo, ushirikiano utakuwepo, msaada wa kimungu utakuwepo. Mahali popote na hatua yoyote tunapopaza sauti kumuita Mungu, Mungu anakuwa anaitika na ni rahisi sana kutusaidia. Kwa hiyo kitu cha pili ambacho tunakwenda kukiomba baada ya toba, tunakwenda kuomba neema kwa uwepo wa Mungu katikati ya familia zetu, katikati ya familia yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu cha tatu, tutazingatia jambo hili, baraka. Tunakwenda kuomba baraka, mafanikio, baraka ambazo zinaambatana na ulinzi kwa kila familia na kila mwanafamilia. Sasa wewe unanisikiliza, utapata nafasi ya kuiombea familia yako na utapata nafasi ya kujiombea wewe na kuombea mmoja mmoja. Nilikwambia kwenye maelezo ya awali, nilikwambia tunakwenda pia kupata nafasi ya kutaja jina la mtu mmoja mmoja utakayeweza kuwataja kwenye maombi yako, maombi ambayo tunakwenda kuyaomba. Utakayepata nafasi ya kutaja majina, hakikisha unazingatia jambo hili. Taja majina, mtu wa Mungu. Mtaje baba anaitwa nani, mtaje mama anaitwa nani, mtaje kaka anaitwa nani, mtaje dada anaitwa nani, mtaje mjomba, watoto wako wataje majina kwenye maombi yako. Yaani hakikisha unataja jina. Kama ni Isaac, taja Isaac. Kama ni Esther, taja Esther. Kama ni Yohana, taja Yohana. Yaani taja jina kamili kabisa. Ipo nguvu katika maombi pale ambapo unaenda kutaja jina kabisa, kwa sababu jina limebeba hatma ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapotaja jina ni kama ni chanzo cha baraka, chanzo cha kitu fulani kwenye maisha ya huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukitaja jina lake alafu ukataja na baraka mbele yake, tayari unakuwa umeunganisha hatima yake na baraka ambazo anatakiwa kuzipata. Sijui kama kuna mtu ananielewa mafunuo ambayo nayaachilia kwa siku ya leo. Lakini pia kitu kingine ambacho tunakwenda kukiombea ni yote ambayo yameharibika, Mungu aweze kuyatengeneza. Chochote ambacho kimeharibika, tunafahamu Mungu ni mfinyanzi. Chochote ambacho kimeharibika ana uwezo kabisa wa kukifinyanga na kikatengenezwa upya na kikafaa tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwisho kabisa, zingatia hili mtu wa Mungu, ni sadaka ya mbegu. Ni sadaka ya mbegu. Kama usipoelewa kwenye hili eneo la sadaka ya mbegu, haya mengine yote ambayo nimeyataja huenda yasifanye kazi kwenye familia yako, huenda yasilete matokeo chanya kwenye familia yako. Sadaka ya mbegu ni sadaka ambayo huwa inabeba hatma. Okay, inabeba future, nisemeje, hatma ya familia. Unapoachilia sadaka yako na ukaitamkia kabisa, hii ni sadaka ya mbegu kwa wanangu, watoto wangu, na wataja na majina. Hii ni sadaka ya mbegu kwa mume wangu. Hii ni sadaka ya mbegu kwenye ndoa yangu. Hata kama haujaingia kwenye agano la ndoa, lakini una uwezo wa kuachilia sadaka ya mbegu kwa ajili ya ndoa yako. Tunafahamu mbegu huwa ina tabia ya kupandwa, kuzikwa, lakini huwa inakuja na matokeo mazuri. Inapoota, inaota zaidi ya kile ambacho likipanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama kuna mtu atalielewa hili. Unayechukua hatua ya kushiriki haya maombi, usisahau sadaka, na isiwe sadaka ya kawaida, iwe sadaka ya mbegu. Itamkie kabisa, iambie kabisa sadaka ishike. Sadaka ina uwezo wa kusikia na kuzungumza. Iambie kabisa wewe ni sadaka ya mbegu. Kabla haujaituma, iambie wewe ni sadaka ya mbegu, na mbegu hii ninaipanda kwa ajili ya wazazi wangu, mbegu hii ninaipanda kwa ajili ya watoto wangu, mbegu hii naipanda kwa ajili ya uchumi wa familia, mbegu hii naipanda kwa ajili ya hatma ya familia yangu. Zingatia sana hili mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekwambia usipoelewa kwenye eneo la mbegu ambalo linabeba hatma ya kwako na ya familia yako, jumla kabisa, haya mambo mengine yote yanaweza asifanye kazi. Bwana Yesu asifiwe sana mtu wa Mungu. Hili ni neno la majira ili tuweze kuvuka salama kwenye Disemba ambayo wakati mwingine imebeba mabaya, imebeba chuki, imebeba uharibifu, lakini tunaposhiriki jambo hili kifamilia, Mungu anakwenda kutenda. We mwenye nafasi ya kushirikisha familia yako juu ya haya maombi itakuwa vizuri kabisa. Usiyeweza labda kwa sababu moja au nyingine, basi Mungu akubariki. Unaweza wewe mwenyewe ukashiriki binafsi, lakini pia mwenye uwezo wa kutuma haya maombi, unaweza ukatuma hizi clip, unaweza ukatuma link, ili na wao wajue, na kuna mtu huenda naye akasimama juu ya familia. Na tukiendelea kufanya kwa umoja na kwa ushirikiano hivi ni rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema wawili wakusanyikapo kwa jina lake, yeye Mungu yupo katikati yao. Kwa hiyo Mungu yupo katikati yetu. Na neno ambalo tunakwenda kulisimamia linapatikana kwenye kitabu cha Zaburi 128 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 6. Yapo maneno ya baraka hapo ambayo ndo tunakwenda kuyatamka, na Mungu sio dhalimu, Mungu anakwenda kutenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaanza kushiriki maombi yetu kuanzia asubuhi, tutakuwa na ratiba mchana, tutakuwa na ratiba jioni, lakini pia usiku saa 6 ndo tutakuwa tuna maombi yetu yale ya kukamilisha kabla ya kuleta shukrani asubuhi. Sadaka za mbegu unaweza ukaanza kutuma muda wowote.
Lakini zingatia sana, ndani ya masaa 24 kwa utakayeweza, ndani ya masaa 24, ili tunaposogeza mahitaji yetu mbele za Mungu, basi na sadaka zetu pia tuzisogeze mbele ya kiti cha enzi cha Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia, na mimi naitwa Innocent Mashauri. Mungu akutunze kwa ajili ya kazi yake na utukufu wake mzuri ambao utafuata baada ya maombi haya. Shalom.